Pamoja na mipango mingine ya maendeleo ikiwepo huduma za jamii, kiendelea kuzungukwa na tuhuma mbaya za ubadhirifu na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za manunuzi, ni wazi kwamba badala ya kuleta furaha na shangwe miongoni mwetu, basi zitasababisha sintofahamu, kutunyong'onyeza tulio wengi, na huku ni kukosa uzalendo, ni kuliua taifa letu na kuwaumiza wale walipa kodi ambao kimsingi fedha hii inayoendesha miradi hii na huduma hizi ni kodi wanazotozwa wao. Ni vema kodi za watu maskini kama ilivyo nchi yetu zisimamiwe na kutumika vizuri kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi walio wengi kuliko kuwafaidisha watu wachache wa binafsi, walafi na ambao mimi nasema kimsingi wanaliangamiza taifa letu. Watu ambao ukiwaangalia katika maisha yao, mishahara yao, vipato vyao, wana hali nzuri. Sasa kwa nini watumie nafasi zao kuwaumiza na kuzuia kile ambacho kinaenda kumsaidia yule wa hali ya chini? Tunahitaji kuhimiza uzalendo, uadilifu na uaminifu, na hizi zikawe ndizo tunu, ndizo alama za viongozi bora wa taifa letu, na ndio tunaowataka.